Of a traffic road accident, which is fatal, involving a matatu, 14-seater matatu, and a tractor. The matatu was being driven towards Webuye direction from Kitale, and then the tractor was also being driven from the opposite side. So on reaching at Musharage Trading Center, there was a collision between the two vehicles, whereby the five passengers in that Nissan Matatu unfortunately lost their lives.
Hii trekta imetoka Sikhendu kama inakimbia mbio na dereva ameachilia mkono. Hii Nissan imetokea Maliki ikikuja, unasikia? Gari iligonga steering, tractor iligonga gari mbele, gari katani. Time karudi kaangalia huku, vumbi kamkasitu kakimbia, unacheki?
Last week watu Ijumaa wamekufa na hata hatujazika hao watu. Sisi hatutakubali kuanzia leo.
Tafadhali, tafadhali, kwa waziri wa transport watusaidie. Vile walisema eti tractor zipore saa 10, hadi watusaidie.
Na tumechoka kupoteza maisha ya watu na hatutakubali. Na watu wa West Kenya lazima wajue kwamba tukipoteza maisha ya watu ni hatari zaidi.
Serikali yetu, serikali ina jukumu la kulinda maisha ya wananchi, lakini naona kwamba imefeli katika hilo eneo, sababu magari ya West Kenya inatembea bila hata reflector.
Huwezi kanyaga tena kwa hii lami. Imemaliza watu wetu.
We also urge members of the public not to take law into their own hands like they have done, because already they have set ablaze that tractor. So we are appealing to members of the public, in the future they should avoid such.